Sub na kila akiingia lazima afunge goli. Tafsiri yake ni kwamba ni silaha ya ushindi ya Mwalimu Fadlu Davids. Mwalimu Fadlu Davids kwenye mechi anakaa anakuwa anazungumza na Valentino, anamwambia unaona pungufu A, unaona pungufu B, unaona C, ukiingia nenda akafanyie kazi. Na unamuona Valentino akiingia hachukui muda mrefu kupata goli, yaani akiingia ndani ya dakika chache za mwanzo, maana yake ni kwamba anaingia akiwa tayari na maelekezo, akiingia anakwenda kuyafanyia kazi. Ni faraja kubwa kumchukua mchezaji kutoka timu kama Geita na anakuja Simba Sports Club anakuwa na kiwango kizuri, ni jambo la kufurahisha. Yaani hajapata mshangao na hajapatwa na uzubaifu wa timu kubwa, moja kwa moja ameingia na anafanya kazi kubwa.
Baada ya kupata ushindi mnono kwenye NBC Premier League na pia ratiba imetoka, tumeona mpo na Ahli Tripoli kutokea kule Libya. Wapo ambao wanasema makundi wataingia wao tu, hakuna timu nyingine ya Tanzania ambayo itakwenda kuingia hatua ya makundi. Ahli Tripoli inaweza kuwazuia semaji?
Mpira wa miguu hautabiriki, lakini sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tunaelewa ugumu wa kupata matokeo hasa katika nchi kama Libya. Hatujakwenda muda mrefu huko, kwa hiyo mazingira pia yanatuchanganya changanya, lakini lazima ukumbuke kwamba pambana kuhakikisha kwamba tunakwenda halina mashaka. Timu ya kutupeleka makundi ya kombe la shirikisho tunayo. Vijana wanatambua kwamba hayo ni katika malengo yao na ni katika malengo yetu, kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunakwenda kujiandaa. Mechi ni mwezi wa 9, tutakwenda kufanya balaa kubwa hapo Tripoli.
Wawakilishi kutokea Tanzania kwenye mashindano hayo ni Simba Sports Club pekee. Ni sahihi kusema kwamba mabingwa ama wenye shughuli zao wanarejea mzigoni?
Sijakuelewa.
Nyie mmebaki wenyewe ndio wawakilishi kwenye michuano hii. Ni sahihi sisi kusema kwamba wenye michuano yao wanarejea, kwa maana tutaona performance ambayo itairidhisha nchi, kwa sababu mmebaki wenyewe.
Coast ikatolewa?
Tolewa. Mmebaki wenyewe semaji. Kwani umefurahi?
Coast ikatolewa na yeye?
Katolewa kaka. Hili limekufurahisha?
Vibaya mno.
Ah, kaka.
Nisiwe mnafiki.